Karibu katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Asante sana kwa kutusikiza popote pale ulipo. Na leo hii kwenye meza yetu niko na mgeni. Ningependa ajitambulishe yeye ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, ili tukaweze kujifunza mengi katika kipindi chetu cha SPC, Single Parenting Challenges. Usiende mbali. Karibu ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Benjamin Mwambogo. Jina la usanii naitwa Kasongo Mlingala.
Okay.
Songolei.
Kasongo, unafanya mziki wa aina gani kwa watu ambao hawakujui pale?
Mimi mziki wangu ambao nilianza mwanzo ni Zaire Mkonyonyo. Tanga Stars Zaire Mkonyonyo.
Zaire.
Zaire.
Unaweza tuimbia kidogo at least mtu ambaye anatazama pale, ama mziki wa Zaire unaimba vipi? Piga nyimbo moja ambayo ilikutambulisha, ambayo mtu akisikia atajua huyo ni Kasongo. Twende nayo.
Shangizira wakili tavishon vimanya takalani ulongo be akiri ya mamanda na bira nasirima msimibe uno moyo wa kwangu mwana wa karisa na yeye anasafu wangine. Yeah.
Kasongo Mlingala mwenyewe. Mtazamaji hapo ulipo, leo tumetembelewa na mwimbaji wa kiasili wa Kimijikenda anaitwa Kasongo Mlingala. Ukienda kwa YouTube utampata Kasongo Mlingala. Huyu ni mwimbaji wa zamani sana ambaye amewakilisha Kimiji. Leo tuko naye ndani ya nyumba katika BMTV. Acha tusikize changamoto zake ambazo amepitia mpaka kufikia leo hii ambayo tuko naye katika studio zetu. Kasongo, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa au nilizaliwa Garashi. Nikatoka Garashi nikahamia Kijiwe Tanga. Kwa wakati huu niko Kijiwe Tanga na muziki wangu naendelea ikiwa niko Kijiwe Tanga.
Okay.
Watu ukitafuta utanipata Kijiwe Tanga.
Okay.
Yeah.
Nimefurahia kuwa na wewe siku hii ya leo. Ningependa tuongee mawili matatu kuhusu safari yako ya mziki. Ulianza lini mpaka kufikia saa hii?
Nilianza safari yangu ya muziki kitambo,
Naam. Naam.
nikiwa pamoja na mzee wangu ambaye ndiye chairman wangu, Konjo Kolio.
Naam. Mzee Konjo.
Mzee Konjo Kolio, yeye ndiye mtu wa kwanza alinifundisha mimi hii muziki.
Naam.
Hiyo ilikuwa ni 89.
Okay.
Kwa hivyo kufikia time hiyo mpaka sasa ni kipindi kirefu, au nishakuwa mzee, manake yeye ndo watu wa mwanzo mwanzo katika hiyo nini, Stephen Kalale na Konjo Kolio, ambao Stephen Kalale ashakuwa marehemu.
Naam. Wakati kwa mkianza katika hii eneo la Malindi, ulikuwa studio mna rekodi wapi enzi hizo?
Hapo tulikuwa tunapata shida sana kwa sababu studio ya kwanza kabisa wa Mijikenda ambao tulikuwa wakati huo ambao walikuwa mbele mbele kama mzee Binihare ndio tuliwafuata, walikuwa wana rekodi Mombasa kwa Mbwana Radio Service, na sisi ndio tukaanza hizo safari ya kwenda huko, ambao nilikuwa ni changamoto kubwa sana, maanake kutafuta tikiti hapa mpaka Mombasa.
Naam. Naam. Wakati ule ilikuwa zile kaseti za uzi zile ambazo unaenda kurekodi sijui side A na side B.
Zauzi nyimbo 24 maanake au 20, 10 10.
Okay.
Sasa ile shida ambayo utaipata hapo, alafu ukitoka hapo unatoka bila, yani hakuna kitu, maanake unapata percentage yake ile cassette tunaita cassette, shilingi 15.
Yeah, cassette, yeah.
Kwa hiyo cassette nzima unalipwa shilingi 15.
So hiyo shilingi 15 ulikuwa unalipwa na nani? Yaani baada ya kurekodi ukipewa ile kaseti kuna mahali mnaenda mnauza, ama hiyo shilingi 15 ulikuwa unauzia nani ndio
Hapana, hiyo kaseti moja, ukianza kaseti moja kwanza, sasa hiyo kaseti moja unaiacha bila kulipwa, unaiacha hapo hapo kwa studio.
Hapo kwa studio. So kwa studio ulikuwa hamlipi pesa.
Tunalipa pesa, si tunamlipa yeye hiyo producer kwanza.
Huo producer kule studio.
Ilikuwa wakati huo ni 1500 unalipa hapo. Fare pia utajigharamia mwenyewe, mko watu, maanake ulikuwa tukienda watu 8,
Wewe na crew yako, wale backup zako na wachezaji wako.
Watu 8, ile timu kamili. Alafu una ile deposit ya kwanza ambayo unamlipa yeye 1000, ilikuwa ni 1500 wakati huo.
Naam. So kisha lipa hiyo 1500 na rekodi hizo nyimbo 20 zote.
Sasa 20 unamwachia yeye ya kwanza, volume 1 unamwachia yeye.
Hiyo kaseti ya kwanza. Volume 1 ya ndio
Sasa hutapata hata shilingi hapo.
hauondoki na kitu.
Unarudi kama miezi ilikuwa anatupa kwa kipindi miezi 3, ujitayarishe. Ukienda ndio anaangalia zile sales sasa, zile za kaseti ngapi ambazo hakuna mtu yoyote wa kwako hapo ndani kwamba atakuwa anaangalia kaseti moja imenunuliwa ili awe anaweka record.
Zimenunuliwa.
Hakuna mtu wako hapo. Sasa ni vile ambavyo kaseti zako zimenunuliwa ni 100 kwa multiply by 15.
15, yeah.
Hiyo basi ujue umepata, au ni kaseti 400 kwa 15 au ni 1000 kwa 15.
Sasa umesema kwamba ukienda kurekodi ile volume ya kwanza, hapo unamwachia producer, hauchuki chochote. Unakuja unakaa kama miezi 3 akupigie, ama muende tena baada ya miezi 3 ndio ukirekodi volume ya pili, sasa ndio mnaanza mahesabu ya kulipana.
Ya pili, yeah. Unalipa ile volume 1. Hii nyingine unaiacha.
Okay.
Hii nyingine unaiacha iuze.
Iuze mwanzo.
Ukirudi tena volume 3 anakulipa hiyo.
So katika wakati huo mlikuwa kuna agreement ama kuna form ambayo mlikuwa mnajaza kwa makubaliano kwamba tunarekodi hivi, ama kama kutakuwa na dhuluma kuna sheria zinafuata.
Hapana, hapana, hiyo ukweli wa mambo, naongea ule ukweli wa mambo. Huyo mzee
Mlikuwa mnakubaliana tu kwa mdomo yani.
ni kwa mdomo kwamba leo nimekuja nimetengeneza hii cassette, nimeiacha, hakuna makubaliano hapo.
Okay. Okay.
Kwa hivyo vile ambavyo atakulipa yeye wewe ni hivyo hivyo.
Unaridhika. Okay. So nini wakati mlikuwa mnafanya muziki enzi hizo, muziki wenu na ile crew yenu ambao ama ile wale wa group yako walikuwa mnaimba nao, je, ile kipato kilikuwa kina kidhi ya mahitaji yenu, fare kutoka hapa kwenda paka kwa Ungwana Mombasa kurudi, na mahitaji ya nyumbani, kwa mfano umeacha familia ukirudi au umepata kitu, ilikuwa inawapelekaje muziki yani?
Kusema ukweli, hiyo shida hizo zilikuwa zinatukumba vibaya, maana nikianza kuongea hayo maelezo vile ambavyo alikuwa akitufanyia huyo Mswahili, sitasema
Yaani sitaki kuongea kuhusu yeye, yani wewe yani unataka kuangalia ile kwamba je, muziki ulikuwa ukiwalipa, yani mnafaidika
hakuna hiyo ukweli, maanake ile fare ya kutoka hapa mpaka kule ukilinganisha na ile pato ambalo umelichukua pale, ikizidi liko chini, ile fare ni kubwa kushinda hiyo mapato.
kushinda hiyo mapato. Okay. Sa pale Kasongo kuna mwimbaji ambaye anataka kuinuka, ambaye anataka kuanza leo muziki, maybe alitamani kuimba zaidi kama venye unaimba. Unaweza mwambia nini, changamoto gani ambazo anaweza patana nazo katika hii safari ya muziki ambayo yeye hasijui?
Sasa kwa ukweli mimi nafikiri niko na miaka 10 baada ya kufatafata wenzangu ili kunipa
Mwelekeo.
mwelekeo. Mtu wa kwanza ambaye ni alinielezea ni kijana wangu Mr. Bado, ndio akanipa hiyo ripoti ya kwamba tuende kwa Music Copyright Society. Akanipeleka siku jipeleka mimi, akanipeleka na nikafanyiwa kila kitu.
Ukajisajilia kila kitu
Mpaka sasa niko nayo na napata kitu. Nyingine ni nikapambana na huyu kijana 2BM, ndio nikaingizwa kwa nini kwa YouTube. Sasa naona kwamba napata Kitu kutoka kwa hiyo mpangilio hiyo. Kwa hivyo kijana wangu ambao unaanza, na kuhimiza ushirikiano uzuri kulingana na mipango ya ushauri uzuri na studio, maana hizi studio basi ni nyingi, lakini ushauri wengine hawana.
Okay. Ni kweli.
Wana kuelezea tu kwamba piga record, piga CD hapa, halafu anarudia tena. Hii shida ni hiyo, hata kuelezea ile mwelekeo kwamba fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Kasongo, kuna waimbaji wengi tumekuta huwa wanaitwa show, kwamba umeshafanya nyimbo, tumekusikia, watu wamekujua, unaitwa kwa klabu uende uimbe. Kuna taratibu za waimbaji huwa wanafanya kama wameitwa show. Mtu pengine yuko na klabu yake anataka wewe ukatumbuize pale.
Ndio.
Je, kuna taratibu gani ambazo lazima mtu afanye ndo akuite mahali kwako uka perform?
Okay. Yule ambaye atakuwa
Anakuhitaji.
ananihitaji, mimi niko na manager wangu,
Naam.
maana sipendi ile ya kwamba nijipeleke mimi mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli.
Manager wangu ndiye ambaye atanisimamia, ile ananisimamia ile kila kitu
Okay. So wanaongea na manager, kila kitu wanamalizana, ndio wewe unaenda
ya kila kitu wanamalizana, ndio mimi napewa hiyo ripoti kwamba siku fulani utaenda Tracks au utaenda Amores.
unaenda na
Hizo ni vilabu ambazo zilikuwa napiga show.
Tumesikia stori nyingi za waimbaji wale wa kitambo ambao walianzisha mziki wetu wa asili wakaanza kurekodi, kwamba walikuwa wakiitwa kwa matanga ama kwa hizi hafla za sherehe, hakuna malipo. Ukifika pale unaambiwa shika mbuzi wewe na wanaita watana wale, wewe na watana wako wa ngoma mnakula hapo, ukirudi nyumbani wewe umeshiba, lakini kule familia umeiacha ikiwa. Je, hii nini hii huwa ni kweli haya maneno ambayo yanaendelea ama ni maneno tu ya watu ambao wameyatunga?
Hiyo maneno wazee wetu na mimi mwenyewe pia yalinipitia, manake sitaki niongee mambo yalinipitia
Yaani mtu anakuita sababu ile urafiki, kwamba mimi ni rafiki ya Kasongo na kwetu kuna shughuli, acha nimuite Kasongo, nitapangia mbuzi na nini waje wa perform, lakini haangalii maslaha msanii akitoka pale ameacha jamii yake nyumbani.
Ndio mimi niliyakataa, niliyapigia mtaro yaende kabisa kabisa, na sipendi kijana ambaye anaanza hiyo mpango hiyo airudie, manake nishazipitia na ili kwanza zilinivunjia ndoa kwanza, manake ilikuwa ni wewe tayari uitwe pahali, ni mbuzi, chakula, pombe.
Naam.
Sasa unakula, piga mziki mpaka asubuhi, umelewa, hakuna kitu, unarudi nyumbani wewe umeshiba, mlevi. Ukifika nyumbani watoto wana njaa, watoto hakuenda shule. Sasa unaanza kugombana na bibi, ili kwa sababu analalamika watoto wake nini, ndoa hapo inavunjika. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba wazee wetu zamani au wasanii wazee ambao walipitwa na hiyo mipangilio ilikuwa ni vibaya sana, maanake watu walikuwa wanachukulia kwa hali ambayo ya chini sana.
Ukiangalia waimbaji wetu wa huku Coast ama huku Pwani ama hata hapa Malindi, kuna wale wakongwe kama kina mzee Kojo Kobetsu Mboko, kuna kina Kojo, kuna Zoezi.
Bezi Mboko, Konjo, ya.
Hawa ni waimbaji ambao katika ule muda ambao wamefanya mziki mpaka kufikia saa hii, ni wewe pengine wanaweza kuwa na magari, wako na magorofa, lakini hali yao bado iko chini ukilinganisha na wale waimbaji wa sehemu zingine. Kwa mfano kuna waimbaji wa kule bara, kuna wale kina Wahangala, kina Waluo kule, kuna Wakamba ambao wanaimba kiasili yao, lakini mapato yao wanapata pesa nyingi kushinda sisi asili yetu ya Kimijikenda. Je, ni kitu gani ambacho unaona kifanywe ndo kizazi cha saa hii ama kuanzia saa hii wewe na kizazi ambacho kinakuja kuendeleza nyimbo za Zaire, wao watatofaika na watakuwa na maisha mazuri kupitia uimbaji? Unaona ni kitu gani kifanyike?
Kwanza ushirikiano,
Naam.
umuhimu kupendana kwanza, manake wale wenzetu huwa kila mmoja anapiga ni mziki wake kivyake, halafu hao huitana Ili kufanya hata collab kwa pamoja ili wafanye njia za kuleta pato katika hiyo mipango yao ambayo ishani.
Naam.
Sasa sisi tume upande wetu kama Zoezi, Mzee Konjo, manake Zoezi mimi ni mdogo wangu, manake nilianza kitambo mimi kumshinda yeye.
Okay.
Manake kutoka Konjo mimi tukaunganisha na Stephen Kalale. Kwa hivyo niko mbele mbele katika hii record ya Zaire, mimi niko mbele mbele.
Okay.
Kwa ufupi ni top 3 kutoka Konjo, Stephen Kalale, Kasongo ndio Zoezi. Hawa ni watoto ambao wa chini sasa, nao wengine.
Na hao wengine
Sasa mimi ombi langu ni kwamba hii Zaire nayo pia tuwe watu tuilete pamoja, manake kuna kitu ambayo nilisoma au naomba sana kwamba Zaire pia nayo tuunganishe kwa pamoja kama Manzele vile ambavyo walikuwa, ilikuwa iko chini sana Manzele, lakini sasa wametupanda juu kiasi ya kwamba nafikiri shida ni kule umbalimbali ya kila mmoja anasema kwamba mimi ni bora kushinda mwingine, bora kushinda mwingine.
kushinda mwingine.
Kwa hivyo kuifanya hii mipango iwe sawa sawa, Mzee Konjo pale ulipo, Zoezi pale ulipo na wengine, ushirikiano ili tujenge hii Zaire upande wa YouTube
Umesema watu wa Zaire, watu wa Mwanzele wamewapita. Watu wa Mwanzele sahi wako na waliangalia ile ukiangalia sana Mwanzele ule wa kitambo na sahi Mwanzele ambao unafanywa sahi wameutengeza upya, wameufanya kisasa, kimodern.
ya kisasa. Ya
Je, nyinyi kama watu wa Zaire, je, mmeshalifikiria hili jambo kwamba mnataka kuutoa katika ule Mwanzele, katika ile msele ya kizamani mufanye na biti ama wenyewe wanaita na kiki kama watu wa Mwanzele?
na kiki hao wanaita kiki.
Je, mshafikiria jambo kama hilo?
Hii mipango nilileta na nikaunganisha vijana, mmoja ashakuwa marehemu na Mbongo Garama.
Bongo Gharama.
Mbongo Garama huyo kijana alilikubali. Mwingine ambaye nilimleta pia, lakini wakawa kidogo kina Zoezi, niliwaleta pamoja, lakini wengine wakawa sasa hawataki kuwajibika. Lakini huyo kijana alikubali na tunaenda tunapiga show. Beat ya kwanza ambayo tulitengeneza ni hapa Miami. Hiyo beat hiyo ilikuwa ndio inatupa morali mpaka ndio tukaanza kuitwa kwa club kama Amores, Tracks. Sasa ombi langu ni kwamba yote, lakini Zaire tuungane ili hii mipango, maanake hao watu wa Mwanzele walizungumza na wakajua kwamba shida kumbe ni hii.
Okay. Mtazamaji, leo hii tuko na Kasongo Mulingala katika online TV yetu ya BMTV. Tunachanganua masuala ya muziki wetu wa kiasili wa Zaire. Je, ni kitu gani kifanyike mpaka uinuke tena kama muziki wa ile aina nyingine, ili wasanii wetu wa Kizaire wakaweze kupata kipato na wakaweze kufaidika katika uimbaji wao wa sanaa. Ni kitu gani cha mwisho Kasongo unaweza waambia mashabiki zako, ambacho kitu ambacho umenyamaza kwa muda mrefu, unawaandalia nini mashabiki zako? Ongea na mashabiki zako pale.
Kasongo Mulingala, poleni kwa sababu ya muda mrefu bila kusikia vitu fulani, manake wengi walikuwa wananiuliza, wako na hamu ya kwamba mbona umetulia sana, lakini zilikuwa kuna changamoto fulani ambazo studio, pesa, ikawa kidogo hali zangu za kiafya. Lakini kwa sasa mashabiki wangu wote na omba kufikia leo nitakuwa niko live kwa studio ambayo ni studio nzuri ambayo wasanii wote naomba studio hii ya Miami ambayo ni Blue Moon, hakika itatutoa mbali na mafanikio. Kwa hivyo mashabiki, kwa muda sio mrefu mtasikia vitu vyangu.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka kufikia saa hii. Ningependa Kasongo atuambie ako na albamu ngapi kutoka aanze kurekodi mpaka saa hii amefikisha albamu ngapi, then tumalize kipindi chetu.
Kufikia sasa mimi nilipoanza na marehemu Steven Kalale,
Naam. Naam.
hizo album za Steven Kalale nilikuwa mimi ndio namwimbia, lakini ikawa ni jina ni lake.
Okay.
Nikaanza mimi mwenyewe volume 1 mpaka wakati huu nimefikia kama CD kama 20 kufikia time hii.
Naam. Okay, volume 20 ndio volume 20 yako ya mwisho.
Yeah. Ya mwisho.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, kama hamjui Kasongo Mulingala, nenda pale YouTube, search Kasongo Mulingala, utaona nyimbo zake na ukamsupport kwa kusubscribe katika channel yake na muweze kushare, kucomment ili kuinua sanaa yetu ya kimiji ama Kimijikenda. Katika kipindi chetu cha SPC Single Parenting Challenges huwa tunaongelea kuhusu masuala pia ya kijamii. Katika jamii zetu tuko na changamoto ya single parenting, yani kuna watu single mother na single father. Ningependa turudi na Kasongo atuchanganue kidogo ufahamu wake ali tukaweze kujadiliana swala hili la kijamii, halafu tukaweze kumaliza kipindi chetu. Kasongo, nataka tuongee katika jamii yetu kuna swala ambalo ni tete ambalo linasumbua sana watu na ningependa tulizungumzie, watu wajue ufahamu wako na maoni yako.
Yeah.
Kuna msemo kule online ama kwenye mitandao unaendelea, watu wanasema, vijana wanasema #usioe single mother. Yaani wanasema kwamba hakuna kuoa mwanamke ambaye aliachika ama uko na mtoto. Vijana wengi sasa hivi wanasema hivyo, usioe single mother. Wanasema kwamba ukioa single mother ni kama umeoa bibi ya mwenzako. Yaani yeye ameachwa, ukimuona wale watoto kukaa naye bado atakuwa anawasiliana na yule baba wa watoto wake, na wakati mwingine wakienda kule wanaweza kumbuka yale ya zamani. So vijana sasa hivi wamekataa kabisa kuoa single mother. Je, wewe kama msanii, na msanii ni kioo cha jamii, unalizungumziaje hili? Sababu wewe pia kuna watoto au kuna ndugu, kuna baba na kuna madada.
Yeah.
Je, unalizungumziaje swala hili kwamba watu wanasema usioe single mother, vijana wamekataa kabisa sasa hivi. Waliongeleaje?
Mimi hilo vile ambavyo wanaongea au vijana au watu wengine ni kwamba hiyo si sahihi, kwa sababu wewe utakubaliana naye ikiwa ana mtoto mmoja na yeye pengine alifanya makosa, pengine akaekwa mimba na akarudi nyumbani, amekumbuka ile makosa yake.
Naam. Naam.
Sasa ukweli ni wengi sana ambao wanaishi nao. Maanake si kwamba ati ukioa single mother atakuwa yeye anaendeleza na huyo jamaa mwingine huko mbali. Huyo sio ukweli. Vile ambavyo utamhandle yule mtu ndivyo ambavyo atakuwa wewe atakuheshimu vizuri, kwa sababu tunaona hata wale watoto ambao yule bwana pengine yule bibi ameachiwa, amekuja kwako na mtoto mmoja. Wengine huwa wanasahau kabisa kwamba mimi nilitoka kwa mzee mwingine. Anaweza kumchukulia kwamba ni kama ni babake huyo mtu, vile ambavyo utamchukulia.
Naam. Naam.
Hata pengine watu wanaweza kufikiria pengine yule mtu kweli ni babake yule, hawatafahamu kabisa. Kwa hivyo ni vile ambavyo utamhandle yule mtoto na yule mama, ushirikiano wenu. Sasa pengine ni ile hali ya kwamba bibi atakuja hapo na mtoto, alafu wewe unafikiria mambo mengine. Shida ya vijana wetu wa kisasa ni kwamba yeye amempata yule mtu, alafu yeye ana mpango mingine kando tofauti, huyu anamwacha bila kumshughulikia. Sasa hiyo ndio huwa na ile akili, lakini single mother hawana shida.
Yep.
Vile ambavyo utamhandle vizuri anaishi.
Una basi.
Okay, Mr. Kasongo, katika Katika maisha yako lazima kuna rafiki yako mmoja ambaye aliachwa na bibi yake, anaishi na watoto wake. Je, unaona ni changamoto gani yeye kama mzee ambaye aliachwa na bibi yake anaishi na watoto wake, ana changamoto gani ambazo unaona anapitia ambazo wewe ushaziona anapitia na hutamani mtu wakioana waachane, aachiwe mtoto kama venye rafiki yako anapitia?
Mimi nasema au vile ambavyo niko na rafiki zangu kama wawili, lakini wanapitia hali ngumu sana, kwa sababu sisi ni watu wa kutafuta.
Ni kweli.
Asubuhi unatoka unaenda kutafuta, watoto wanaenda shule kwa ametayarishwa na mamake.
Na mamake.
Sasa mfano mamake hayuko, alafu wewe unategemewa wewe mama amekuachia watoto na wengine kidogo wamemachua. Sasa shida ni kwamba ukitoka na wale watoto ambao ni kama ni wasichana kuna mambo mawili, pengine uwe mahitaji yao huyawezi, maanake kila kitu huwa mama au msichana huwa anapambana na mamake ili amuelezee shida zake.
Na mamake, kweli.
Sasa wewe kama mzee umeachiwa watoto wa kike, sasa hapo ndio unapata msichana au mtoto anawekwa mimba ni bado ni mdogo zaidi, kwa sababu huwezi kumfuatilia wewe kama mzee.
Watoto wa kike. Ni kweli.
Pili, ile shida ya stress nazo zinamuingia mzee au yule ambaye ameachiwa wale watoto.
Wale watoto, ni kweli.
Anaweza kwenda kwa klabu akaenda kukunywa mpaka akasahau kabisa kwa sababu ya stress za hali kama hizo. Kwa hivyo hiyo huwa ni shida sana kuachiwa watoto.
Jambo la mwisho Kasongo, kuna hawa watoto ambao wameachiwa na wazazi. Kwa mfano watoto wameachiwa na mamake peke yake ama wameachiwa na baba peke yake. Kuna ule unyanyapaa, yani huwa wanatengwa wakienda shule. Tumeshapata kesi nyingi kama mtoto kama amelelewa na mzazi mmoja akaenda shule, hata wale watoto wenzake pia wanamtenga sababu yeye pengine kwa mfano wewe una mke wako. Leo mke wako ataenda kwa visiting day akaangalia mtoto, wiki ijayo utaenda wewe. Kuna ule mtoto pale analelewa na babake peke yake. Kila akienda baba ndo anakuja peke yake. Sasa wale watoto wengine wanamuuliza kwani mamako yuko wapi ama babako yuko wapi, mbona anakuja babako peke yake? Hasa akifika nyumbani pia hamuoni babake ama hamuoni mamake, ni yeye na babake peke yake. Hasa ile mtoto pia huwa anapata stress. Kula shuleni anatengwa sababu ukifika kwa class ama kwa watu kama wanacheza, watu wenzake wanamwambia baba jana niletea kitu fulani ama mama alienda hivi akaniletea hivi. Yeye anaishi na baba peke yake ama anaishi na mama peke yake. Wenzake wanampa story kama sisi tuliishi na baba na mama tukaenda bichi, babangu ananifanya hivi, mamangu ananifanya hivi. Yeye hana wale wazazi wake wawili. Anainuka katika akiwa na msongo wa mawazo akiwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa hivi. Je, wewe waonelea ni jambo gani ama ni hamasisho gani ambazo lifanyike ndo wale hatukatazi kwamba watu wasiachane, sababu kama penzi limeisha mkiendelea kwa pale unasababisha watu wanauana. So kama watu wamefika mahali hawapendani, penzi limeisha, tunaruhusiwa kudivorce. Lakini je, tufanye kitu gani ambao kulinda wale watoto wasikuwa affected na ile swala la baba na mama wamedivorce, lakini watoto wasikae affected, yani waishi vizuri.
Sasa kufikia hapo ni kwamba hilo jambo liko, manake ambao wako pamoja huenda wakati mwingine
Wakaachana.
wakaja wakaachana, lakini ombi langu ni kwamba kuachana kwa kiuzuri au hata kiubaya, lakini ikiwa nyinyi mmezaa na mna watoto kama wawili watatu, shida zenu mziweke kando, zile makosano au zile mambo ambayo mliyafanya mpaka mkakosana, ili wale watoto wasipate ripoti ya kwamba mamangu alifukuzwa hapa nyumbani kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Wasipate ripoti kama hizo. Lingine ni kwamba mshirikiane, mzee uwe kila mmoja anajukumika, yenu muweke kando, ili muwe wale watoto wasipate stress ya kuna kuachwa na bwana na kuachwa na bibi au kuna kufariki yule huwa kuachana na kule kutengana kwa sababu ya
Okay. Asipate stress. Ya shida fulani.
Mimi ombi langu na nasema kwamba usivunjike moyo na usijiingize pahali ambapo pengine wengine huwa wanaweza kujisahau au akavunjika moyo kwamba mimi basi sina la kufanya, mpaka anajiingiza pahali ambapo pengine anaweza kuenda kupata madhara.
Anataka tumalizie katika kipindi chetu.
Ya.
Tukimalizia huwa nitakuonyesha picha hapa za wanasiasa. Uniambie huyu ni nani na huyu ni nani. Ukiwapata wote kuna zawadi utaondoka nayo. So nitakuonyesha picha hapa, ukinitajia huyu ni nani. Kuna huyo wa kwanza, huyu ni nani?
Huyu ni Amina Mnyazi wa Malindi.
Okay. Kuna huyo.
Huyu ni Baba Raila Odinga.
Sorry. Kuna huyo.
Huyu ni Oscar Sudi huyu.
Huyo umekosa. Kuna huyo.
Uhuru Muigai Kenyatta.
Kuna huyo.
Oscar Wanje huyu. Amefanana kama Oscar Wanje, lakini
Huyo ni Sakaja. Kuna huyo.
Mama Aisha Juma,
Kuna huyo.
mzee wa bangi huyu, tunamuita Jakoya huyu, Wajackoyah.
Kuna huyo.
Huyu ni Bala Najib
Huyo anaitwa Ali Hassan Joho.
Ali Hassan Joho, Kingi huyo, Kingi Gavana.
Kuna huyo. Kuna huyo wa mwisho.
Sakaja huyu
Anaitwa Kindiki. Okay, asante mtazamaji kwa kututazama kutoka mwanzo mpaka tumefikia tamati. Nimeshukuru sana, endelea kutufuatilia katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Kama ungependa kuja kwa interview, kushare story yako ama kuongea mawili matatu kuhusu jamii zetu, changamoto ambazo tunapitia, namba iko hapo, unaweza chukua namba, utanipigia na utakuja studio tufanye interview, tupige story mbili tatu ili kuelimisha jamii na kukuza vipaji katika eneo hili la Malindi na Coast kwa jumla. Kasongo, Kuna kitu gani cha kuongea cha mwisho kabisa tukifunga kwa mashabiki zako, kitu ambacho nataka kuongea?
ya. Mimi nasema nashukuru mashabiki wangu kwamba tazameni au tarajieni mambo mazuri kutoka kwa Kasongo Mulingala, nikiwa hapa na maneja wangu huyu bwana alijitolea kwamba atanisupport ili kwa huu muziki, maanake nimenyamaza sana kwa muda mrefu na ziko changamoto ambazo nimezielezea, lakini akazikubali kwamba wacha nikusaidie bwana Kasongo, ni msanii wangu na amejitolea kama manager. Alafu kuna kijana wangu Awilo, huyo ni msanii wangu, tumeambatana mpaka tuko pamoja hapa studio Blue Moon. Nafikiri jitambulishe kidogo manager wangu.
Sawa.
Sawa, mimi kwa majina najulikana kama Morris Mlewa Mkare, ni mkaaji wa Kakoneni, na jina la wimbo najulikana kama Kikwata. Nimekuwa msanii wa muda mrefu kutoka marehemu Bin Kalale na Kasongo, tukiperform kila wakati, kila mahali. Sasa changamoto ilikuwa niko sahihi ni siko Malindi, niko Kilifi, sina karibu na huyu msanii wangu Kasongo. Baada ya kufariki Stephen Kalale, mimi nikawa kazi iko Kilifi. Nafikiri nilimpigia simu nikamuuliza maswali mawili matatu, ndo akanieleza hizi changamoto zake za hali ya mapeni na pia afya yake si nzuri. Ndio nikajitolea kwamba mimi nataka nisimame na yeye kidete, sitaki hii line yake ifariki sababu Bin Kalale imefariki. Ndio nikajitolea namna hiyo, ndio sababu sasa niko naye, hata tuko kwenye line kwamba si kitambo tutatoa cassette, tuanze hapo tuendelee.
Bega kwa bega. Yeah.
Hiyo ndio yangu.
Asante sana.
Mimi majina yangu mimi naitwa Wilo, mimi ni mkazi wa Kijiwetanga na ni msanii na huwa napiga show na Kasongo sana. Sasa tunaomba ile support, ile watu watusapoti nyimbo zetu ili kidogo na sisi tuende juu.
Sawa sawa Wilo.
Hii line yetu ambayo tunataka tuiendelee sasa hii, Watu we support na waikubali kwa nguvu, manake tumeingia na nguvu mpya kabisa kwa kila upande.
Yeah. Sipanga. Yeah, sawa. Yeah.
Tutaenda kila mahali kwenye maharusi ambao tumeitwa mavilabu, hiyo nimejitolea, nitakuwa karibu na hata kama nitakuwa siko, lakini timu yangu itembee, ijulikane kwa haraka sana.
Yes. Yeah. Yeah. Safi. Safi, safi.
Yeah. Hiyo ndo yangu ya kuongezea.
Haya, mimi nami nitaongezea kitu kidogo. Ni kwamba waimbaji wenzangu na wakubali sana, na wakubali wote, kina mzee Konjo Kolio, na kukubali mzee wangu, master wangu, na wale vijana wenzangu ambao tuko pamoja, kina Bin Mweni, ni wale ni vijana wangu, Bin Garama, Amani Bingwa, George Konjo, Tony, na wale wasanii wa timu zingine kama Joka Likambo, na mkubali kijana huyo, Zoezi Mwanza na mkubali huyo, kuna Fikiri Rua, wote wale vijana ambao ni wako chini zangu, na namuelezea kwamba tuungane pamoja kama hivi huyu manager vile ambavyo ameongea ni kwamba tuungane kwa pamoja kama vile Mwanzele walifanya beat na wanaendelea kwa hiyo mipango. Kwa hivyo tukuje kwa pamoja, tufanye hiyo beat kwa pamoja, ili kwa club tunaenda kwa pamoja angalabu tuende kwa nini? Kwa jamaa. Ukiwa wewe unapenda wewe peke yako peke yako, haitawezekana hiyo. Ingie kwa pamoja, tutaona mafanikio. Asanteni.